Mfanyabiashara Elias Njeru anayeshukiwa kumvamia mpenziwe Florence Wanjiku huko Nakuru ameachiliwa kwa dhamana na mahakama ya Molo. Njeru ambaye ni mkuu wa kanisa moja huko Nakuru alikanusha mashtaka ya kujaribu kumuua Wanjiku Alhamisi iliyopita katika eneo la Kiamunyi.
Elias Njeru, kiongozi wa kanisa la JCM, alifikishwa mbele ya hakimu mwandamizi Daisy Mose wa mahakama ya Molo saa chache baada ya kujisalimisha kwa asasi za usalama kwa uchunguzi wa kesi ambayo anashukiwa kumvamia Florence Wanjiku kwa kumdunga mara 18. Mahakama ya Molo imemwachilia kwa dhamana baada ya Njeru kukanusha mashtaka hayo.
No reason has been given by the prosecution to compel this court to deny the accused person bail or bond. There is no reason that has been given, and so I will grant the bail, reasonable cash bail of 500,000 with a surety of a similar amount and cash bail of 200,000.
Hata hivyo, Njeru ambaye alijisalimisha siku 4 baada ya tukio hilo ameamrishwa na mahakama ya Molo kutomkaribia Florence Wanjiku ambaye anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Optimum Nakuru.
The accused person is instructed not to interfere with the investigations that are still ongoing, and he should not go anywhere near the complainant or the victim of this case. Those are my orders.
Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 9 Disemba ambapo mahakama itatoa mwelekeo zaidi. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.